Kiburi hujitokeza ambapo hujiwezi kwake akijua mwenza wako, na maumivu yanakuja ambapo anavyokupa ujue anawapa na wenzako. Unaweza kuhisi dunia imekukandamiza, mchepuko akipindua meza, utaumia kwa kutomtosheleza. Shida ukipenda unashindwa kujiongeza.
Una matatizo gani? Hauna matatizo. Pisi amekukosea nini? Hajakukosea kitu. Haya. Dina nina?
Dada, samahani sana. Shetani alinipitia. Najua nimemkosea Pisi. Na ndio maana nikaomba uje hapa.
Uliniomba nije halafu ukanikimbia. Toka jana nakusubiri wewe. Kumbuka kuwa lawama zote ulimtupia mkeo. Leo nakuja hapo unaniambia shetani. Sikuelewi. Sikuelewi ndiye ya kakaangu. Sasa nataka uniambie. Kwa nini Pisi amebadilika?
Wifi, hauna haja ya kupoteza muda. Mbivu na mbichi tutazijua leo na wala sitazunguka zunguka.
Kama ni kweli hayo unayoyasema, basi mweke kwanza Dina pembeni, yatengeneze na Pisi. Shida iko wapi?
Ode. Dina, yule binti ni sawa na maji baridi. Pindi ninapopigwa na jua kali, yeye hunipooza.
Bro, unaanza kuchemka bro. Yaani unaanza.
Huu ndio ushahidi nilikuwa nikiusubiri. Juzi nilipoenda dukani niliacha simu yangu chini ya sofa, na hichi ndicho nilichokiambulia.
Haya, we kidume. Uniambie unampenda nani kati ya Pisi na Dina?
Wifi, hakuna haja ya kumuuliza. Maelezo yake yanadhihirisha kwamba anampenda na hawezi kumwacha. Yaani maisha ni mafupi sana kuishi kwa kumfurahisha mtu ili hali mimi mwenyewe sina furaha.
Ndea kakaangu. Haya unayomfanyia mkeo Pisi ndio anayonifanyia mume wangu nyumbani. Kumbe sasa nimeamini laana zipo. Kwa nini unanitesa mimi? Au kwa sababu sijawahi kukwambia ninayofanyiwa? Ndea. Hivi unashindwa kujiuliza wewe ndio mtoto wa kiume kwenye familia yetu. Alafu tambua tumebakia wawili tu, mimi na wewe. Wewe ndio mwanaume. Mimi naamini huko mimi nikitibua huko nije kuomba ushauri kwako unipe mawazo. Lakini wewe unakuwa hueleweki. Wewe ndio chanzo cha matatizo, ndoa haina amani. Kakaangu unakwama wapi? Eh?
Pisi, nini kinaendelea? Nimefanya kosa kubwa sana.
Na naomba useme maneno yote, usiache hata moja. Na nataka nisikie kutoka kwenye kinywa chako. Mtoto laana kumu wewe, mjalaana wewe. Una visa. Na kwa taarifa yako sitasimama upande wowote ule.
Nimeanzisha mahusiano na mwanamke mwingine. Samahani sana. Pisi, naomba unisamehe.
Tangu lini? Na kwa nini? Alafu anaishi wapi? Na kwa nini umsaliti mkeo? Ndea. Kwani huyo Dina anajipia gani labda?
Nimekosea. Nilichanganyikiwa na hali yangu. Ikapelekea kufanya maamuzi mabaya. Naomba unisamehe Pisi.
Kwa hali gani iliyokuchanganya wewe?
Kakangu Ndea.
Hiyo sio hali yako niliyoizoea. Umebadilika kabisa. Hata unavyoniambia sijui shetani amekupitia, sikubali. Kwa sababu naona kabisa unamsingizia shetani wewe.
Sijui hata nianzie wapi. Naomba nieleweni tafadhali.
Kwa laana uliyoileta kwenye familia hii. Ngoja mimi niondoke nikapambane na ya kwangu. Haya unayomfanyia Wifipisi ndio anayonifanyia shemeji yako nyumbani. Naumia kuona kaka yangu unayomfanyia mkeo yananirudia mimi dada yako. Alafu sijui hata kama ibada unafanya wewe.
Unaweza kuhisi dunia imekukandamiza, mchepuko akipindua meza, utaumia kwa kutomtosheleza. Shida ukipenda unashindwa kujiongeza.
Naomba unisamehe.
Niache. Niache.
Jahazi langu mama limekaa upande linataka zama, nilikuwa nuku kulitengeneza, leo mdudu moja mdogo kaniweza. Kabadilika bwana, siye yule lizoea kundekeza, jana kwenye ugomvi simu ikamteleza, kuja kutamaki meseji ya ajabu. Namtaka mchepuko ameiba ndoa yangu, namtaka mchepuko ameiba furaha yangu, mimi namtaka mchepuko ameiba ndoa yangu.
Najua mwenyewe kinachonifanya nishindwe kuamua. Mama wife, kinachonifanya nishindwe kuamua mama mama, pamoja na vituko vyako mamae, bado nakuhitaji maishani. Nitavumilia nione mwisho wake. Mama, Njoni agi, njoni agi. Unajishika kiuno, kiuno kishikwe.
Hivi wewe mwanaume, toka ulivyoondoka hapa asubuhi ndio unarudi sasa hivi jioni hii, unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Nitakwambia kitu kimoja mke wangu, humu ndani kila kitu mali yangu, kuanzia vikombe, vijiko mpaka wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nimekaa humu ndani kama sanamu, si ndio? Ina maana kazi ninazofanya humu ndani mimi hazionekani eh? Hivi wewe Katumbotele, ulishawahi kuona mbuyu ukidondoshwa kwa kutumia wembe?
Ako sijaona, ila nimeona siafu wanamuua chatu hivi hivi.
Sasa basi, leo nataka uniambie ukweli. Wapangaji wametoa hela, hawajatoa hela? Na kama hawajatoa, unipe sababu kwa nini hawajatoa. Na kama wametoa, unipe sababu kwa nini wametoa na hela hazijanifikia. Sijui unanielewa?
Sawa, wewe mke wangu, wewe nakupenda sana. Shusha sauti, naomba nikutume.
Katumbotele, naongea nikiwa niko serious. Siko katika masiala hapa. Sijui unanielewa?
Majibu yapo kimfano.
Mimi sihitaji mifano. Nani anahitaji mifano baba? Nataka uniambie ukweli, yani unipe majibu sahihi. Pesa umepewa au hujapewa? Sijui unanielewa Katumbotele?
Nichukue panga.
Oho. Hey, wewe moto wangu unaujua vizuri na unanifahamu. Nikiuwasha hapa utazimika kesho. Sijui unanielewa Katumbotele? Sawa?
Wait a moment.
Wewe Katumbotele,
Subiri. Siku ya kuja kutengeneza mpini wa hili panga, utatumia ngozi ya kichwa chako.
ufanyaje?
Jamani, hii inawezekanaje? Eh? Yaani mtu anakaa tu kwake yupo kimya, yani hawazi kuna kulipa kodi, hawazi hii nyumba ya watu, yani yupo tu. Wewe